La uchukuaji fomu ubunge na udiwani linaendelea maeneo mbalimbali ya nchi na watu wanaendelea kujitokeza. Ilani ya uchaguzi ya CHAUMMA imeshafikia takribani 95%. Tulienda kwa awamu mbili na sasa tuko awamu ya tatu ya mwisho ya kukamilisha tu. Moja, tulianza kwa kuchakata maoni ya wadau mbalimbali. Tulisikiliza Watanzania wadau wanataka nini. Kwa hiyo tukawasikiliza, tukachukua maoni yao. Baadaye tukajifungia na timu ya wataalamu ilijifungia kule Dodoma kwa takribani wiki nzima ikichakata maoni hayo. Hatimaye jana tarehe 7 viongozi wakuu wamepokea rasimu sifuri ya ilani, na wao wamepata fursa kutwa nzima jana ya kutoa maoni yao na ushauri wao. Ndio maana tunasema ishafika 95% kwa sababu sekretarieti ya chama taifa ilishapitia kule Dodoma kwenye retreat ikatoa maoni. Jana ilikuwa zamu ya viongozi wakuu, na niseme tu ilani yetu itakuwa ilani ya wananchi, inakwenda kujibu hoja, masuala, changamoto za wananchi. Kwa hiyo sio ilani ya jumla jumla, ni ilani ambayo ina mambo mahususi yanayojibu changamoto mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakikumbana nazo kama taifa. Na ziara zetu awamu ya pili zinaenda kuanza kesho. Kwa hiyo tutegemee CHAUMMA mtaiona tena kuanzia kesho ikiendelea na ziara ya C4C, CHAUMMA for Change. Niseme tu ni kweli kipaumbele cha CHAUMMA, na kwenye ilani imezingatia sana jambo hilo, kwa sababu kama taifa tumegundua kwamba tafiti mbalimbali zilizofanyika zinaonyesha kuna udumavu mkubwa sana kwa sababu ya ukosefu wa lishe bora. Na ukiwa na taifa ambalo watoto wake wamedumaa, huwezi kujenga uchumi na wa nchi ya watu waliodumaa. Kwa hiyo ilani yetu itazingatia hilo, lakini imezingatia vipaumbele vya wananchi. Itazungumzia ardhi. Tumegundua kuna migogoro mingi sana ya ardhi baina ya wananchi na hifadhi, baina ya wakulima na wafugaji, ardhi za vijiji zimeporwa. Kwa hiyo mambo hayo yapo kwa upana wake, lakini kwa sababu bado ilani haijakamilika nisije nikasema yote, lakini ina mambo inakwenda kujibu changamoto za wananchi, kwa sababu tumesikiliza tukachakata wanachotaka Watanzania, ndicho tutakachokuja nacho. Hatuji na ilani ambayo inaenda mambo ya jumla jumla. Mathalan, sisi umasikini hatuendi kuzungumzia umasikini wa jumla, tunakwenda kuhangaika na umasikini wa kipato wa mtu mmoja mmoja. Kwa tunaenda kuzungumza mifukoni kwa mtu ana nini. Sasa tunaambiwa uchumi unakuwa, lakini kila mtu mfukoni analalamika. Tunakwenda kujibu hilo kwamba tuna suluhisho ili mifuko ya watu iweze kuwa na chochote. Ilani yetu imekwenda kujibu jambo hilo. Kwa hiyo yako mengi, ni swala la muda tu. Baada ya vikao kupitisha, mtaipata na tutawapa nakala, mtaweza kupitia na kuona ina mambo gani. Sema tu ziara yetu itakamilika tarehe 21 mwezi wa 7. Kwa hiyo utafanya kuanzia kesho tarehe 9 mpaka tarehe 21, unaweza ukaona ni siku ngapi. Na nishukuru kwa hilo swali kwa sababu watu wengine wakiona tumesitisha wanafikiri haikuwa mipango. Kwa hiyo ziara yetu itaanza kesho tarehe 9, itaanzia Pemba na itamalizika tarehe 21 mwezi wa 7. Hiyo ni awamu ya pili. Na mkumbuke tu kwamba kila kitu kinaenda kwa mipango, na kauli mbiu yetu bado ni ile ile, CHAUMMA for Change.
Ndio tutakayotembea nayo kwa hatua ya sasa, kwa sababu bado tunatakiwa tuwe na kauli mbiu ya uchaguzi ambayo tutaipakua siku tukipakua ilani yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na CHAUMMA for Change.